Wakali wa mabao hapa nyumbani Tanzania kwenye TPL, nazungumzia Tanzania Premier League, wako watatu ambao wanazungumzwa sana. Na mzungumzia Prince Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme kutoka Azam, lakini pia namzungumzia Meddie Kagere MK14 kutoka Simba, lakini pia anazungumzwa sana Chris Mugalu ambaye kwa hakika amekuwa kwenye hiyo listi ya washambuliaji hatari zaidi, na kwa baadhi ya uchambuzi pia ambao umekuwa ukizungumzwa kuhusiana na hawa strikers, lakini pia namna ambavyo wameperform katika michezo kadhaa ya siku za hivi karibuni. Na ukiangalia idadi yao ya mabao, Prince Dube mara baada ya kucheza michezo 6 ana mabao 6 tayari, na upande wa Meddie Kagere mara baada ya kucheza michezo 5 ana mabao 4. Lakini ikiwa hivyo hivyo pia kwa kucheza Simba michezo 5 yeye ana mabao 3. Kwa hiyo kutokea Simba hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, kutokea pale Azam ndivyo ambavyo mambo pia yanakwenda, na ratiba nzima na jinsi ambavyo michezo inakwenda iko wazi na unafahamu fika kabisa kuhusiana na jinsi na namna ambavyo baadhi pia ya utaratibu na unakwenda. Tukianzia na Meddie Kagere ambaye kwa upande wake nadhani pia ni kama anazeeka na umri wake. Unaweza kumzungumzia Cristiano Ronaldo na miaka 35 bado anafunga na bado ni tishio huko Italia. Unaweza pia kumzungumzia Zlatan Ibrahimovic na miaka yake 38 lakini bado anafunga huko Italia na bado anasumbua. Huwa inatokea mara chache kwa wachezaji kuendelea kusumbua wakiwa na umri mkubwa, hasa wachezaji wa Kiafrika. Afrika tuna wazeesha wachezaji wetu mapema tu. Nadra kukuta wachezaji wenye miaka zaidi ya 32 bado wanatamba katika timu kubwa barani Afrika, na mara zote ni kama wamekuwa wakidhihakiwa na kutokupewa ile heshima wanayoistahili kwa kutazama jinsi na namna ambavyo wenzetu pia wamekuwa watunza watu wao, kwa maana jinsi ambavyo nimekutajia watu tofauti tofauti wakiwemo kina Edinson Cavani, kina Cristiano Ronaldo, lakini pia kina Karim Benzema ambaye umri wake pia unaonekana naye pia umesogea kwa kiasi fulani wa kumfananisha na baadhi ya wachezaji ambao hapa kwetu wanawaita wazee. Lakini pia kina Zlatan miaka 38, 40 kasoro miwili, lakini bado angali anawika na kuendelea kufanya vizuri katika ligi ya Italia. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia inaweza vikatupa mwanga tofauti wa kuzungumzia ama kuwazungumzia wachezaji wetu hasa wanaotoka katika bara letu la Afrika. Hebu fikiri Mrisho Khalfan Ngassa ndio kwanza na miaka 31, Jerson Tegete ana miaka 32. Wako wapi hivi sasa? Unapofika miaka 30 kwa Afrika watu wanakuona umepitwa na wakati, unachekesha sana. Lakini umewahi kufikiri kuhusu Juma Kaseja? Ndio kwanza na miaka 35. Aliondoka lini Simba na Young Africans? Simba ilimwacha Kaseja mwaka 2013 akiwa na miaka 28 tu, wakasema ni mzee. Hivi sasa bado anaendelea kucheza akiwa na miaka 35, miaka mitano baadaye anaendelea kufanya kazi kubwa tu, miaka 7 tangu kuachwa, kwa maana ya miaka 28 mpaka hivi sasa utaona umri wake na ukijumlisha utapata kiasi ama idadi ya umri alionao. Young Africans wakamwacha pia mwaka mmoja baadaye. Inashangaza sana kama sio kocha wa Taifa Stars, namzungumzia Etienne Ndayiragije, kumjumuisha tena katika kikosi cha kwake, maana yake habari ya Kaseja ilikuwa imekwisha. Lakini sasa njoo kwa Meddie Kagere. Hivi majuzi tu alitimiza miaka 34. Sote tunamfahamu Kiafrika, hii ni miaka mingi sana. Striker mzawa pekee anayetamba VPL akiwa na miaka zaidi ya 30 sasa ni John Raphael Bocco ambaye ana miaka 32 akiwa amezidiwa miaka miwili na Meddie Kagere. Kwa hiyo ni bro wake kwa miaka miwili. Lakini hata hivyo pia Kagere ana miaka yake mingi bado ni tishio, ama kwa miaka yake mingi bado ni tishio. Amekuwa mfungaji bora VPL mara mbili mfululizo, inafurahisha sana. Lakini ukiangalia kwenye listi ya wafungaji bora mpaka hivi sasa au ambao wametikisa mpaka hivi sasa, Meddie Kagere ni namba 2 kwa maana ana mabao 4. Hii pia inadhihirisha bado anaweza kuendelea kufanya vizuri, lakini kwa kiasi kikubwa pia msimu huu ambao amefikisha miaka 34 ndo kwanza amezidi kuwa tishio. Ameanza ligi na moto. Ni Prince Dube tu wa Azam ambaye anampeleka puta, ila bado Kagere yuko form sana. Kwa kiwango chake ni wazi kwamba anaweza kuwa mfungaji bora tena katika ligi yetu. Umri wala sio tatizo tena kwake, bado ana kasi, Ana nguvu, ana utimamu wa mwili tena wa kutosha sana. Nadhani tu yale matumizi ya kumwacha mara moja moja bench, lakini pia kupumzika kidogo itaenda kumwongezea energy zaidi na kujua aanzeje katika mchezo unaofuata. Lakini kwa kiwango chake naamini ataendelea kufanya vizuri sana. Bado Kagere ni hatari kwa mipira ya juu na chini, yani umri unavyozidi kwenda ndio kwanza anazidi kuwa mtamu, yani anazeeka na utamu wake, unaweza ukasema ndo mvinyo, inapokaa muda mrefu inazidi kuchachuka na kuwa tamu zaidi. Ndivyo ambavyo mambo nadhani yanaendelea kuzungumzwa na yanaendelea kuwa kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho waendelea kufanya strikers. Sasa upo utabiri wa Gift Macha kwa upande wa Chris Mugalu, striker wa Simba ambaye ni striker mpya ambaye ameweza kujiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba kupitia dirisha kubwa la usajili, na pia ni washambuliaji ambaye amekuwa na bahati ya aina yake. Kila mchezo aliofanikiwa kuingia atokee bench ama aanze, ameweka bao kambani, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vitaendelea kuweka mara salama pia kiwango chake, kwa maana nafasi ambayo amekuwa akipata kutoka kwa kocha Sven Vandenbroeck, hiyo hiyo amekuwa akiitumia na kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa kiwango cha aina gani. Hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vitaendelea kumpa heshima, lakini pia kumweka katika wakati mzuri zaidi tu pale ambako mambo yatakuwa mazuri kwa upande wake, kwa jinsi na namna ambavyo amekuwa akitumika na kuweza kupewa nafasi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni. Chris Mugalu ambaye alikuwa akicheza pale Lusaka na amesajiliwa na Simba, hivi sasa ndiko anakotumikia. Amepitia kwenye club kama Lusaka Dynamos, Green Eagles, Lusaka Dynamos kwa miaka kadhaa, ambaye ameweza pia kuhudumu huko na kufanya vizuri, na hii ikidhihirisha jinsi na namna ambavyo ameweza kufanya na kufanya kazi kubwa zaidi ambayo inaendelea kumpa wakati mzuri wa kumfahamu na kujua ni mchezaji wa aina gani, ni mchezaji wa kiwango gani, kwa jinsi na namna ambavyo yeye mwenyewe pia ameweza kuhakikisha kwamba anaweza kuprove ama kuweza kulihakikisha hilo kuwa moja ya jambo lake zaidi. Yeye anadaiwa kwamba amezaliwa mwaka 1990 Agasti 7, na hivyo nadhani pia hata umri wake ukiutazama na wenyewe ni umesogea kwa kadiri ambavyo Afrika tunaendelea kuipalilia hiyo, lakini ukitazama kwa wenzetu kwa miaka hiyo ama kwa mwaka kama huo, utaona ni kwa kiasi gani ambavyo bado mchezaji anakuwa kwenye kiwango hicho, kwa sababu umri wa Mugalu ni miaka 30. So ukitazama miaka 30 na jinsi ambavyo baadhi ya wachezaji pia walivyo nje ya Tanzania, kwa maana barani Ulaya, bado ni mchezaji wa kiwango cha aina yake ambaye anahitaji kupata nafasi ili kuendelea kudhihirisha kile ambacho anacho. Gift Macha ni kupitisha kwenye utabiri wake ambaye anadai kwamba anamtabiria magoli zaidi ya 15 kwenye VPL msimu huu. Jamaa ana mashuti, anakaa kwenye nafasi na ni hatari zaidi katika mipira ya juu na atafunga sana. Huo ni utabiri wa Gift Macha ambaye ni mchambuzi pia wa soka akitokea pale Azam, na hivyo pia amekuwa akizungumzia kuhusiana na kiwango cha strikers tofauti tofauti wa upande wa Young Africans, upande wa Simba, na akieleza madhaifu, mapungufu na nini ambacho mwingine amejaliwa zaidi, mwingine hana, na hii ndio ambaye pia imeendelea kuimarisha zaidi baadhi ya wachezaji na kuendelea kuongeza kasi pale ambako wameishia. Kwa miaka 34 ya mchezaji kama Meddie Kagere, unaona jinsi na namna ambavyo yeye binafsi ameendelea kuiva, ameendelea kuwa kwenye kiwango bora zaidi na ameendelea kuwakimbiza baadhi ya wachezaji ambao umri wao bado unaitwa kuwa mchanga, lakini yeye akidaiwa kwamba umri umesogea na hivyo Simba wanasajili ama wamekuwa na wazee. Lakini yote kwa yote, balaa ni zito sana. Vita ya mfungaji bora inaonekana mapema sana, kila mmoja hapo anaonekana yupo makini, kwa maana ya Prince Dube, Meddie Kagere, lakini pia Chris Mugalu, ambao wote hawa utaona ni wachezaji wa kigeni, yani kutoka nje ya Tanzania, na kwa kiasi kikubwa utashuhudia na kuweza kuangalia jinsi na namna ambavyo mambo ni moto. Utabiri wa mfungaji bora unadhani unaweza kutabiria kwa sasa hivi namna ambavyo Prince Dube kwenye michezo 6 mabao 6, Meddie Kagere kwenye michezo 5 ana mabao 4, lakini pia Chris Mugalu ambaye pana nafasi kwenye michezo mitatu ya mwisho ana mabao 3 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mchezo unaofuata wa Simba ni Simba dhidi ya Tanzania Prison, ambao Prison ndo watakuwa nyumbani kunako dimba La Nelson Mandela Sumbawanga wakiwa wanakaribisha wekundu hawa Msimbazi Simba. Tusubiri kuweza kuona pia pale ambako vita inaendelea kuwa kali zaidi, lakini huku pia Meddie Kagere akiwa hatohusika ama hatokuwepo kwenye mchezo huo kwa sababu ya majeraha ambayo yanamsumbua, na hivyo kudaiwa kwamba anaweza kukaa nje ya uwanja kwa wiki takriban 3 ama 4 hivi, kwa namna ambavyo madaktari wataendelea kutoa ripoti kuhusiana na maumivu aliyoyapata, lakini namna atakavyorudi kwenye recovery, lakini pia kuanza upya na kuweza kuhakikisha kwamba anarudi kwenye moto wake ule ule. Aliumia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo wa Simba ni tarehe 22 mwezi huu, manake itakuwa ni siku ya Alhamis utakapochezwa mchezo huu, na hapo pia tafahamu utakuwa ni mchezo wa raundi ya 6 kwa Simba kuweza kucheza, lakini ukiwa ni mchezo wa raundi ya 7 kwa upande wa Tanzania Prison.